Waliumia, na ningetaka kusema kwa wale askari waliumia kwa hiyo siku ya fujo, poleni, poleni, poleni sana. Niwashukuru pia raia wengi ambao mmekuja kunitafuta, kuniambia pole, na mhubiri amesema tusameheane. Lakini hata tukisameheana, mimi sitaruhusu mtu yeyote kuharibu mali ambayo mimi naamka kila siku kutafuta. Hiyo tukubaliane, si ndio hiyo? Ukitaka kukuwa na msimamo tofauti wa kisiasa, wa polisi ya serikali, kuna ile njia ambao unafaa kutofautiana nayo. Lakini kwenda kuharibu mali ya mtu binafsi na siyo ya serikali, hiyo hapana, hiyo hatutakubali. Kwa wale ambao walijipata hiyo siku, kwa sababu niwaambie Wakenya, hiyo siku ni kama sijui nini ilikuwa imeingia watu. Wale ambao walikuwa na maoni kabisa mazuri, ambao walikuwa wanaona ni kama nchi yao haiendeshwi jinsi ambavyo wangetaka, walijitokeza kwa amani na wakasema yale ambao walikuwa wanataka kwa amani. Lakini katika hao kujitokeza kukaja wakora wengine ambao waliua polisi, ambao waliharibu mali ya watu, ambao walikuwa wanataka kuharibu hata sisi maisha yetu, kwa sababu wengi walikuwa wanasema ati sijui tukionekana tuuawe. Hao sio watu ambao wanataka nchi yetu iende mbele. Yale ambao Mheshimiwa Rais alisema angetaka Wakenya wangetaka yaondolewe, hata ingawa katika hiyo finance bill mambo mengi ambao mlisikia ilikuwa porojo. Ati sijui kulikuwa na kodi ya saratani, hiyo ilikuwa porojo. Sijui kulikuwa na kodi ya mashamba, hiyo ilikuwa porojo. Lakini nataka kumshukuru Rais kwa sababu alisikiza Wakenya na akasema basi tuiondoe hii finance bill kando na tupunguze budget kwa ile kiasi ambapo hiyo finance bill ilikuwa ina raise. Jambo ambalo saa hizi linaendelea katika discussion ya supplementary budget ambayo inaendelea katika bunge wakati huu. Baada ya hapo Wakenya wakasema pia hili baraza la mawaziri tunataka waende wapi? Nyumbani. Rais ametekeleza ama hajatekeleza? Baada ya kusema hayo, sasa wanasema hapana, hiyo haitoshi, Ruto must go. Nataka kushukuru sana Mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu siku ya juzi mulisikia aliuliza, sawa, Ruto must go, akienda itafanyika namna gani? Katika sheria yetu ya Kenya, kama rais amejiuzuru ama ametoka, yule ambaye atachukua usukani ni makamu wa rais. Kwa hivyo itaendelea, Kenya Kwanza ndio itaendelea kuwa katika uongozi. Ya tatu, hatuwezi kuwa tunasema tufuate sheria, lakini bado sisi ndio tunataka kuvunja the same constitution. We cannot say that we must be governed by the Constitution of the Republic of Kenya and be the same people who want to break that constitution. Jinsi ya kumuondoa Mheshimiwa Rais ni kupitia kwa kura. Kura ambayo inakuja ni ya 2027. Na wakati huu ukikuja, kila Mkenya, na ningetaka kuambia hata vijana, tujitokeze tuchukue kura wakati itakuwa kuchukua kura. Hii ndiyo siku tujitokeze tufanye decision ambayo tunataka ni nani watatuongoza hapo awali. Lakini katikati ya saa hii na 2027 hakuna uchaguzi. Hata kama tungetaka kufanya uchaguzi, hatuna hata commissioners wa IEBC. Kwa hivyo usipokuwa na viongozi na hauna IEBC, inamaanisha nchi labda ichukuliwe na jeshi. Na sisi tunajua vile nchi ikichukuliwa na jeshi huwa inaendelea. Tumeona Burkina Faso, tuliona Egypt na tumeona Sri Lanka na tumeona nchi zingine. Mungetaka serikali yetu ichukuliwe na jeshi? Mnataka hivyo? Si useme uchaguzi 2020? Ya pili, sijui kama nyinyi mnajua, mimi najua ya kwamba kabisa sisi watu wa Molo tunajua maana ya amani kwa sababu tushaikuwa wakati hakuna amani. Ni kweli ama ni uongo?
Si tumepitia hapo kidogo kidogo, hata juzi tu hapa kulikuwa na shida kidogo hapa chini, na nashukuru sana viongozi wetu wa usalama mmeweza kuyatatua. Ile siku kulikuwa na mambo ya cutline, tunajua vile ilifanyika, tunajua vile ilifanyika 2007. Kwa hivyo sisi tunajua the importance of peace because we have lived without peace. Tunajua maana ya amani kwa sababu kuna siku tumekaa bila amani, na ndio sisi tunasema we want peace. Watu wa Molo, do you want peace? Sema we want peace. Hiyo sauti iko chini. Watu wa Molo, mnataka peace? So tunasema we want, we want, we want, we want. Hebu neno wanasema we want peace kwa ishara ya mkono huko nyuma. Kwa hivyo wale ambao wanatofautiana kwa jinsi ambavyo nchi inaendezwa waseme kwa njia mzuri, lakini sio kwa kuleta vurugu. Hiyo nilikuwa ya huko juu, tukuja hapa nyumbani. Mimi nataka kushukuru sana watu wa Mariashoni. Nilikuja mara ya kwanza hapa 2014. Mnakumbuka ule mradi tulikuwa nao wa mahindi? Mnakumbuka? Kwa wazee. Tukakuja tukaanza safari pamoja. Na mimi nikawaambia na nikawahakikishia mambo ya nyinyi kuwa treated kama second class citizens katika Molo constituency itaisha mkinichagua kama mbunge wenu. Ulikuwa unaenda shule hii ya Mariashoni Primary School, kwa hiyo miaka yote CDF ilikuwa hakukuwa shilingi hata moja imekuja hapa Mariashoni Primary School. Ni kweli ama ni uongo? Sasa tumefanya renovation ya hiyo shule nusu, na watoto wakifunga mwezi wa 8 tutafanya renovation ya hiyo madarasa ingine 8, ikuwe yote na tiles katika hiyo shule ing'ae kama zile shule zingine ambazo ziko. Nikawaambia hapa Mariashoni hakuna any boarding school ya secondary, kwingine ziko. Tumeweza kujenga dormitory hapa Mariashoni Secondary School, tumenunua vitanda, tumenunua blanketi, tumeweka ukuta. Hata hiyo gate mwalimu unasema tutabadilisha, tutaiweka ili watoto wetu wasichana kuanzia Januari ya hii ya mwaka kesho waanze kuanza boarding hapo hapa katika Mariashoni Secondary School. Na pia tuweze kukaribisha watoto wa sehemu zingine za nchi ya Kenya ili tuweze kuishi kama jamii moja ya Wakenya, kwa sababu mahali ambapo tunaelekea, wakati shida zinatupata, wakati bei ya unga inapanda, haipandi kwa Mkikuyu ama kwa Mugiek ama kwa Mkipsigis ama kwa Mtugen, inapanda kwa kila mtu. Kwa hivyo tukitengeneza serikali yetu na tuweze kupanga mikakati mizuri, nchi yetu yote itaendelea na hakuna hata mtu mmoja atadhani ama ataona kama amekandamizwa. Kule chini ukianzia kule Oinoptich tumeweza kupea madarasa huko na tunaendelea pia, kuna zingine zinaendelea 3 hapo. Kiplemai Primary School nimewasikia, tutaongezea madarasa mengine mawili katika hii budget ambayo tunaanza 24-25. Ukienda pale shule ya Ndoswa, niliwaambia watu wa Ndoswa hiyo aibu ya hiyo nini ya mbao tutatoa. Tumeanza na the first 3 classes, hizo zingine zimebaki 3, tunaenda kutoa zote. Hiyo shule itang'aa kama ndio hata wao wajisikie wao ni wananchi wa hapa nchi yetu ya Kenya. Watu wa Ndoswa tukakubaliana kwamba hiyo shule ili iendelee tunahitaji maji. So tumeweza kuchimba borehole hapo Ndoswa ili uweze kupata maji, na pia kwa sababu hiyo shule iko na shamba kubwa na najua hapa watu wengi mko na talent ya kukimbia, tunataka kujenga a sports academy hapo ya kukimbia hapo katika Ndoswa, ili vile unasema tourism, tuone wengine vile wanaenda kutrain kule Keringet, hawatakuwa wanaenda Keringet, watakuwa wanatrainia hapa katika shule yetu hapa ya Ndoswa. Sio ni maendeleo? Mambo ya stima, wakati mlinichagua nikuwe mbunge wenu, only 17% ya watu ya Mariashoni walikuwa na stima. Sasa tumeng'ang'ana. Na mimi ukiniona kule nikitetea serikali, mimi pia najua kutetea watu ya mambo ya stima. Oinoptich Center stima pale inaendelea, contractor ako anafanya kazi. Kule Kapkein Village wako na stima, mpango inaendelea. Tuyabai Village wako na stima, mpango inaendelea. Kamungei Village, na hii si story, ni mambo ambayo inafanyika nini? Saa hii.
Ukienda Ndoswa Village pia contractor amepewa kazi ya kuweka stima huko. Ukienda Lawina Primary haikuwa na stima, kuna contractor wa kuweka stima Lawina Primary. Chaimoto Village pia huko kwa mara ya kwanza wataenda kuona stima. Ukienda Kondamet, uende Mawe Mbili, uende Daraja Mungu, huko kote kuko na contractor ambaye analeta stima katika hiyo vijiji yote. Kuna ingine imebaki. Kuna Kapsinandet, kuna Vikingi, kuna Kiptunga, kuna Kaprokato pale juu, hiyo bado haijafika. Na katika sasa bajeti hii ya 24-25 tutaweza kuweka pesa ya kuhakikisha kwamba hizo vijiji zote zimepata stima. Mambo ya barabara. Kila wakati nikija hapa Mariashoni nilikuwa na kwamba nikifanya campaign. Vijana wakanisukuma. Siku nyingine tulipatana na huyu mzee Njala. Siku moja tulipatana na Njala pale. Siku hizi naona amepunguza nini? Sasa Njala ilikuwa imefika hapa. Akaniambia wewe Kiptoo yote tutakupea kura. Siku nyingine ukikuja ukwame tutakunyorosha viboko. Sasa na Njala akisema anaweza nyorosha mtu viboko, anaweza nyorosha yeye mtu viboko. Sasa mimi nimeng'ang'ana kuhakikisha kwamba barabara zetu bila kujali ni gani ya county na ni gani ya national. Mimi tunashirikiana na mheshimiwa wenu Bena, namuuliza wewe umeweka pesa gani? Aniambia mimi niko na hii mbili, na mimi namwambia nipe hii ingine mimi nikutengenezee. Tunakuja tunafanya grading, tunaweka maraming, na kwa mara ya kwanza umeona roller inakuja ina roll, barabara inakaa nywe. Hiyo ni maendeleo ama si maendeleo? Zile barabara ambazo tumeweza kuzifanya kutoka barabara ya kutoka Kaprop kwenda Block 10, hiyo iko sawa. Kutoka Kaprokato kwenda Timo iko sawa. Kutoka Digital kuja Mariashoni iko sawa. Ama haiko sawa? Haiko sawa? Sasa nikisoma barabara unasema iko sawa. Kaprop kwenda Block 10, Kaprokato kwenda Timo, Digital kwenda Mariashoni, Elburgon kwenda Mawe Mbili, Kaprokato kwenda Kapsinandet, Digital kwenda huko kwa Kirepei kwa kijiji, hiyo ya Munyokwa. Sasa hizo zingine ya Munyokwa bado. So hiyo basi ni mvua, contractor atakuja mvua ikipungua kidogo. Kumbe mko ngangari hivyo. Kumbe nilikuwa nafikiria hamjui vitu. Kuna barabara ingine ambayo mmeomba kutoka Kaprokato kwenda Block 10, kutoka Katonyo kwenda Mawe Mbili, na hiyo daraja kuweka hiyo daraja ya kuvuka kutoka Kitayo kwenda Mawe Mbili, kutoka Full Gospel kwenda kwa rafiki yangu kule Karegu, na kutoka daraja kwenda Timo. Na hizo zingine ambazo mmetaja ya kwenda shule ya grade primary, hizo kabla ya mwisho wa mwaka zote zitakuwa zimetengenezwa, na hiyo ni ahadi na wapo. Mambo ya shule, mambo ya watu wa Kapsinandet, mmesema borehole iko lakini mnataka pipe. So hiyo kazi ikimalizika, mimi naletea pipe ili mkunywe maji kama Wakenya mwingine mjisikie hata nyinyi kama mko town. Si ndio hiyo? Mambo ya mashule, watu wa jamii ya Ogiek nimewasikia. Kuna ile shule ambayo ilikuwa inaitwa iko Kiptunga, ilikuwa inaitwa Kiptunga Primary, mahali ambapo watu wengi sana hata watu wa kutoka Elburgon walisomea. So hiyo shule katika bajeti ya mwaka huu tutaianzishia na shilingi milioni 4, tuifanye renovation the whole school ili hiyo shule iweze kutumika. Nimeambiwa pia mlikuwa mmetenga shamba ya grade. Tutawapea darasa za kwanza 3 za kuanzisha hiyo shule ili tukue na shule pia hapa. Bwana OCPD, wewe umelia choo ya pale kwa OCS, usikuwa na wasiwasi. Kuanzia Monday choo itaweza kuchimbwa ili uweze kuwa na nafasi ya kupea hawa watu services. Nimalize na kuambia hivi. Mimi najitolea kila siku kuhakikisha ya kwamba yale maneno mnasema kama hiyo mambo ya ajira tumewashughulikia. Ndio maana hapa Molo kuna yule mzee alisema kuna zile Mibei, mzee Mibei anasema kuna makazi mingi ziko ugaibuni na mnataka kufanya hiyo kazi ama hamtaki? Mnasema mnataka. Ili uende kufanya kazi kule, kuna kitu moja lazima ukuwe nayo. Ni nini? Ni nini? Ni passport. Passport kuzipata hapa Molo inabidi utoke Mariashoni, uchukue bike hadi Warufaga, Upande matatu ufike Nakuru ndio uapply passport. Si ni kweli? Si hiyo hata gharama peke yake ni pesa mingi sana kutoka fare kutoka hapa hadi Nakuru na kurudi. Sasa mimi najenga Huduma Center hapa Molo Town, na hiyo huduma itakuwa na passport application center. Kwa hivyo mambo ya passport hakuna kwenda Nakuru tena, hakuna kwenda Nairobi tena, itakuwa wapi? Hapa Molo. Hiyo ni maendeleo ama si maendeleo? Mheshimiwa Rais ameongea kuhusu digital jobs, ile unasema unafinya kompyuta inatoka nini? Sasa nyinyi watu wa Mariashoni mko na bahati, kwa sababu nyinyi ndio mtakuwa wa pili katika Molo constituency kukuwa na ICT hub hapa Mariashoni Center. Hili vijana wetu wakuje watrainiwe mambo ya ajira, mambo ya hiyo kazi, ili mtu asiseme ati hakuna kazi. Those digital jobs tutazileta hapa katika tutakuwa na ICT hub hapa. Kuna ingine Elburgon katika hiyo Huduma Center, kunayo inaendelea katika ghorofa ya kwanza ya hapo Huduma Center, na ingine pale Sachangwan, ili tuhakikishe ya kwamba those digital jobs zimefikia hapa wananchi hapa. Machief, tafadhali mimi nawaomba tusaidiane hapa. Hii hata ingawa Huduma Center haijamalizika, tukichukua vijana wawili per sub location, niwasaidie kupata passport, tuwasaidie kupata kazi, si at least tutakuwa tumesukuma sukuma, tutakuwa tumetoa toa watu katika kijiji. So tafadhali bwana chief, please look for deserving families two katika kila sub location. Patia vijana wangu hizo documents zao, niwasaidie kupata passport, tuwasaidie waweze kupata kazi wale ambao wanataka kufanya hizo kazi. Mimi naomba ya mwisho tumuombee sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu ako na nia kabisa ya kuunganisha nchi yetu na kuhakikisha ya kwamba Kenya imeendelea mbele. Lakini wakati mwingi kunapatikana fitina, saa zingine propaganda, na saa zingine inakuwa ngumu kufanya kazi. Mtamuombea rais wetu aendeshe nchi yetu mbele. Na kuna mmoja alisema, yule ambaye anamuombea kiongozi wake kuanguka, huyo ni adui wa nchi yetu. If the president succeeds, we all. If the president fails, we all. So tafadhali tumuombee aweze kuendesha nchi yetu mbele, ili tuhakikishe ya kwamba this country becomes a great country. Na Kenya ikikuwa a great country, Molo will be a great constituency. Asanteni na Mungu awabariki. Na hii mkutano tumefanya siku ya leo, mimi nataka tufanye annual meeting hii, baraza hii kila mwaka. So at a time like this next year tukuje tuulizane maendeleo yenye tulisema hiyo wakati.